Tangu nimpokee Bwana Yesu. Naendelea, naendelea, naendelea. Tangu nimpokee Bwana Yesu, bado naendelea, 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 tangu nimpokee Bwana Yesu, bado naendelea. Tuanze na bwana mkubwa hapa. Kwa dakika 5 unasema tu nimejenga nyumba iko sehemu fulani. Haya.
Mimi nimejenga nyumba hapo maeneo ya Pugu Mnadani. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Baada ya maombi ya ukombozi.
Bado ukombozi.
Nimejenga Pugu Mnadani.
Nyumba vingapi?
Nyumba vitatu na kila kitu. Ndio. Mzunguko tu wa mjini mchungaji.
Haya, mwalimu hapa.
Baada ya maombi ya ukombozi mimi nilijenga nyumba Kimara. Iko Kimara.
Haya, Moshi hapa.
Mimi nashukuru Mungu kutokana na mafundisho ya baba mchungaji. Kwa kweli nashukuru nimeweza kujenga nyumba ya vyumba vitatu na nimejengea Kibamba hospitali. Nashukuru sana.
Utabaki kwa Mungu. Utabaki kwa Mungu. Utabaki kwa Mungu. Shaba shama. Utabaki kwa Mungu. Utabaki kwa Mungu. Utabaki kwa Mungu. Oh, utabaki we. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Mimi namshukuru Mungu, nilikuja hapa nilikuwa sina chochote. Mchungaji, nimewahi kushuhudia mara nyingi. Nyumba nimejenga nyumba Moshi na shamba lingine la ziada kule tofauti na lile la kwetu la kimila, na nimejenga nyumba Dar es Salaam ambayo iko Kinyerezi, picha nishaye kukutumia. Nyumba nzuri kali na mambo mengine mengi mengi mengi.
Mimi ni yule maskini wako alikuja kabisa kabisa, lakini leo nina nyumba ya kisasa kabisa Kigamboni. Nina nyumba kabisa kabisa, ndo nakaa nao, wako nyumbani pale.
Wale jamaa kila siku tunakaa huko.
Wana slide gate kabisa.
Mimi nilikuja hapa nikiwa sina kitu, lakini namshukuru Mungu nimejenga nyumba ambayo ya kupangisha biashara ya vyumba 6. Goba, huko Goba mpakani. Goba mpakani. Ndio. Na sio moja, nazo tatu, lakini moja nilikuwa nayo, sasa hivi nimeongeza nyingine ya biashara. Na ndio baada ya maombi. Na nilikuja hapa nikiwa nanunua chakula. Lakini nilikuwa nanunua chakula nilipokuja hapa, lakini nimenunua mashamba makubwa na sasa hivi nauza chakula, sio nanunua tena chakula.
Hata ukiniambia una nyumba nitashangaa, na una nyumba?
Na nyumba Pugu Station. Nilikuja hapa hata nauli sina. Katika kazi nilikuwa nafanya na nyumba mimi peke yangu. Namshukuru Mungu wa mzee wa upako na kiwanja Kiluvya.
Na una nyumba?
Na nyumba Pugu Station room 6.
Namshukuru Mungu, mimi nimeweza kuwajengea wazazi wangu nyumba, pia nimejenga Tegeta. Pia nimejenga apartment za wapangaji Tegeta na Kimara.
Wewe mtoto acha huko. Umejenga apartment wewe?
Ndio.
Kimara.
Ndio, ya vyumba viwili na sebule tatu, lakini nilikuwa nalima mpunga. Ila sasa hivi nimeacha, nimehamia kwenye kazi ya Uber. Nimenunua gari ili zifanye kazi ya Uber. 30.
Mimi namshukuru Mungu nimejenga nyumba kupitia kanisani hapa. Nyumba yangu iko Pugu Station na vyumba vitatu, sebule, kila kitu. Ndiyo mimi.
Ah, njoo binti yangu hapa, barikiwe sana. Wewe ndio Doto?
Mikulu.
Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita tulisimama hapa mbele na mume wangu tukashuhudia kwamba tuna nyumba. Tumejenga nyumba Mbezi ya Makabe, tuna nyumba Moshi na pia tuna nyumba Mpigi Magoe. Hapana, tulikuwa tunakuja kwa mguu, baadaye tukapanda kidogo kidogo, nikapata kazi ya shule. Nilikaa kwenye kiti cha dada mmoja anaitwa Sara pale, ukasema kwamba kalia kile kiti kwa sababu na Sara alikalia akasomea ualimu, na mimi nikakaa pale nikasomea ualimu, ndio mwanzo wa kuanza kufanikiwa mchungaji. Mimi naitwa Angelina Mtei, lakini mwanzoni nilikuwa naitwa Salha maana nilikuwa Muislamu.
Mpaka sasa bado Muislamu, ila tu amekuwa Afrikasti, nusu Muislamu, nusu Mkristo. Haya, njoo na wewe hapa.
Mchungaji, nilijenga mwaka jana.
Ulijenga zamani au umejenga karibuni?
Baba mchungaji, namshukuru Mungu. Wengi labda hapa hawajui, nilikuja hapa nikiwa binti mdogo na miaka 25. Hapa hapa kupitia maombi ya mchungaji nilimpata mume wangu, na hapa hapa na nyumba na kampuni, mambo ni bam bam, mambo yanazidi kuwa makubwa na mazuri. Namshukuru Mungu sana mchungaji.
Nimejenga nyumba sita, majumba sita ipo, Mpipo mbili, Kinyerezi, Kifuru, Majohe, Chanika.
Mimi nimejenga Toangoma nyumba ya kuishi nzuri tu, haina shida, na sasa hivi ninajenga apartment 4, moja ikiwa ni ya ghorofa na mbili za kawaida.
Nimejenga nyumba Kibamba, ni nyumba ya ghorofa moja. Nilikwisha shuhudia pia hapa mchungaji.
Mchungaji, ushuhuda wangu ni mwingi. Ndio. Miaka ya nyuma kidogo nilikuja hapa nikiwa nyang'anyanga. Kuna ushuhuda mmoja ulikuwa unatokea, bwana mdogo alisema alikuja akiwa nyang'anyanga, sasa ameoa na watoto juu. Wakati huo nikiwa na fedha nyingi, mimi na mke wangu ni shilingi 500, lakini mchungaji, kipindi kile miaka 8 iliyopita waliokuwa wananicheka kwamba unakwenda kwa Freemason, lakini saizi zaidi ya kuniheshimu. Tumejenga. Ushuhuda sio huo tu, lakini niwaambieni kitu kingine. Kwa mafundisho ya mchungaji, ukiyaishi, hakuna jaribu lolote kubwa ambalo linaweza likakupata.
Nilikuwa nimetoka kazini 2006, 2006 ya mingi, kumi na ngapi sijui. Ya nilipokusikia tu ukiimba nikaanguka. Niko peke yangu chumbani. Nikasema huyu mtu nitaenda mahali hapo. Nikakaa tena siku nyingine nikasahau. Nikarudi nikawa nabadilisha nguo.
Sasa Mungu amefanya nini? Umejenga.
Nikaanguka tena.
Oho, ukisikia nyimbo tu.
Nikasema lazima niende.
Ndio ukae.
Nikaja. Nikapokea uponyaji wa moyo. Na sasa nimepokea uponyaji wa macho, niko kwenye ukamilifu. Waturuki wameinua mikono, manake walishasema retina zimekufa. Hasa hili hapa. Lakini sasa naona na kusoma, nimeanza kusoma. Maandiko makubwa nayasoma. Hapo hapo najenga apartment ambayo ni 2 in 1.
2 in 1. Location iko. Hiyo location iko hapa 2 in 1. Hiyo 2 in 1 sasa tu. Bezi wapi?
Mbezi Mwisho.
Wacha bana.
Kwa kweli tangu nianze ni kama wiki mwezi mmoja, lakini ninavyokwenda hata mimi sielewi. Lakini
Wamesha.